Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Hassan Al-Said, ndo msemaji wa timu ya Wizara ya Afya. Kwanza niseme kiufupi, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kumaliza mchezo salama bila ya kupata majeraha upande wa timu yetu na upande wa timu ya wenzetu. Pamoja na hivyo, naomba niseme kuhusiana na mchezo wa leo ulikuwa ni mgumu. Ulikuwa ni mgumu kwa sababu kila mmoja alikuwa amejipanga kwa ajili ya kushinda nafasi ya fainali. Lakini sisi kama sisi tulishaahidi mapema kwamba afya, Wizara ya ZECO tulishawapelekea salamu mapema kwamba wajiandae kwa sababu sisi tumejipanga kuchukua huu mchezo kama tulivyowaambia mapema. Kwa hiyo sisi kama watu wa afya hatujawahi kudanganya, kwa sababu ukidanganya moja maana yake ni kwamba umeharibu maisha ya mtu. Kwa hiyo sisi unaweza ukampasua mtu ubongo, ukasema umempasua kichwa, umempasua pengine umemsajari mkono. Kwa hiyo hiyo hatujawahi kudanganya. Kwa kama Wizara ya Afya tulichokifanya leo ni kuthibitisha tu kwamba afya tuliahidi kuichukua nafasi ya kuingia fainali na tunashukuru tumefikia hapa. Kubwa zaidi tunawaomba mashabiki waweze kufika kwa zaidi ya leo, kwa sababu sisi leo tunaichukulia kama ni fainali kwetu. Game inayofuata ni fainali, lakini sisi tunaichukulia kama ni robo fainali, tunakuja kukamilisha kiporo chetu. Ila hata hivyo tunaomba kwamba mashabiki wajitokeze na tutajipanga zaidi ya tulivyojipanga leo. Asante, nashukuru.
Kwa majina naitwa Abdul Karim Abedi Heri, ni kapteni wa timu ya Wizara ya Afya. Mchezo wa leo ulikuwa mchezo mgumu sana, ni mpambano ambao hatukutarajia kama utakuwa mzito, lakini kwa vile ni nusu fainali, lakini hapo awali tuliwaahidi ZECO kwamba tunakuja kupambana na tunakuja kuwafunga. Na leo hii hapa mnavyoniona mkononi na tunzo ambazo zimetoka kwa wadhamini. Kwa hiyo nachokiomba kwa mashabiki wetu, naomba waendelee kujitokeza, ambao hawaji wako majumbani, naomba pia waje wajitokeze waangalie nini Wizara ya Afya inafanya uwanjani. Pia tunapelekea salamu timu ya utalii ambayo tunakuja kupambana nayo katika siku ya fainali. Sisi kama Wizara ya Afya tunakuja tena kulinyanyua, kwa sababu leo hapa tulikuwa ndo tunasema ndo fainali, lakini sisi siku hiyo ndo tunakuja kunyanyua tu kombe letu na kuondoka nalo. Mimi kama team captain naahidi kwa uongozi wa Wizara ya Afya kwamba kombe hili tutalichukua kwa ushindi wa kishindo, bila ni wawoga, bila kuogopa kitu chochote. Naomba sana serikali iendelee kuinyanyua Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, kwa sababu ndio wizara ambayo inayotuona vijana. Vijana tunaonekana hapa hapa ndo tunajuana wizara tofauti tofauti, kwa sababu hii ni ligi ya mawizara. Kwa wizara moja ikionana na wizara nyingine tunajua kufahamiana, kwa sababu tunakuwa na shida ya umeme, umeme wanakuwa na shida ya afya. Kwa maana hiyo kuna kuonana hapa. Kwa hicho ni kitu ambacho tunakihitaji.
Subscribe Jifunze in Advance Online TV ili kuweza kupata taarifa kila muda zinapoendelea kutoka. Asante sana.
Tena yote usisahau kusubscribe katika channel hii ya online Jifunze in Advance Online TV ambayo inatuinua vijana kwa kutupa zawadi za Man of the Match, kwa sababu ni watu ambao wamejitolea. Jifunze in Advance Online TV wanashajihisha sana.
Ndio Babra yuko amekuja.
Ni watu ambao wanazitupa habari zetu online na kuonekana vijana nini tunachokifanya.
Unaondoka wewe?
Tunawapa hongera sana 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 chini ya uongozi wa Bwana Hashil.